Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Okay, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV, karibu tena. Leo nimekutana na mwanachama mpya ama nitaenda kuzungumza na moja ya wadada ambao ukikutana nao sehemu yoyote ile, either iwe kwenye TV ama iwe wapi, lazima useme hiki chuma lazima kina matilio gani leo mapya. Na Husna Sergeant ataenda kujieleza mwenyewe. Tukimkutaga kwa Mama Kimbo tunamuonaga kidesign nyingine kabisa. Kwa tuzungumze naye leo akiwa kama mwanachama mpya wa Young Africa, na kama tulivyoweza kuelezwa ndani ya documentary, sidhani kama tutamuona ama kuna lipi ambalo ameweza kuliongezea ndani yake. Husna, oh vipi?
Poa vipi?
Uko poa?
Yaani niko poa sana.
Kabla sijaenda mbali, huu waya umekaa.
Afu mimi si enga. Unajua ukiwa enga afu ukiweka kitu kama hichi chenyewe unaelewa maana ya enga.
Kilivyoendana cha njano. Kwa nini asingekupa ule wa kijani? Au ndio uliagizia bwana?
Hapana. La ya Yanga jezi zote nzuri. Ukipata ya njano unapendeza, ukipata ya kijani pia unapendeza.
Unasemaga ule wa kijani ule wa kimataifa zaidi.
Hata njano pia wa kimataifa, na yote ni Yanga da Young Africa.
Unajisikiaje lakini kuwa ndani ya waya wa Young Africa, lakini kuwa mwanachama mpya wa Young Africa?
Of course najisikia vizuri na nimefurahi kurudi nyumbani kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa huko hapo nikaenda upande wa pili. Lakini nikaona upande wa pili mbona giza. Nikaona hey, jamani huku nitachelewa huku sipumui, na kila nikiangalia hamna ninayefanana naye pia. Najua la sehemu pia uende sehemu ambayo unajua kuna watu unafanana nao. Unajua. Mnakuwa mnatengeneza bond.
Mlikuwa mfanani kivipi?
Ah, kivyovyote vile.
Basi mimi kwamba nikikaa hapa nikutane kidogo mambo.
Kwa hiyo nikaona huku patanzesha. Ngoja tu nirudi nyumbani, na nyumbani kumenoga. Hivyo.
Nyumbani kumenoga.
Nyumbani kumenoga.
Kwa sasa hivi wale ambao ulikuwa unaongozana nao mnaenda wote kumwangalia mnyama, lakini sasa hivi ushatupa mbali, unawaambia?
Mimi nawaambia hivi, nanyi tu rudini nyumbani jamani. Kama haujawahi kuwa Yanga, naomba urudi huku, kuna furaha, huku kuna raha. Afu angalia jezi ilivyokaa. Umechelewa wapi?
Usina kuna jambo lako limekuvuta bwana.
Hamna. Hakuna, mimi Yanga damu. Ni kabisa yani. Basi tu si nilijikwaa wapi? Jamani nisamee tu nirudi nyumbani.
Okay, before tumesikia kwamba ndani ya documentary Young Africa ya kuelezea msimu mzima wa mafanikio ambao umeweza kupitia, kuna namna moja ama nyingine mkono wako unahusika. Kina namna gani hiyo?
Binafsi nisiwe muongo, sijaiangalia documentary, lakini kuna watu wakiwepo. Mimi namwaminia Rais wa Yanga. Maana toka amekuwa rais wewe unaona, yani amekuwa kama Mama Samia, ndani ya miaka 2 amefanya mambo makubwa, unajua. Kwa hiyo na Hersi ndio hivyo hivyo. Yani toka ameingia Yanga kuwa rais, unaona kabisa mabadiliko makubwa. Kwa hiyo naamini hiyo documentary kabla sijaiona itakuwa nzuri. Na ukizingatia baadhi ya wasanii wenzangu wameweza kuipitia na kuona. Si unajua sisi michezo yetu ni kamera, kwa hiyo tunajua hapa engo imekaaje, picha imekaaje, hivyo. Kwa hiyo naamini ni kitu kizuri sana na iaminia Da Young Africa.
Okay, wewe ni kama mimi wote hatujaishuhudia, lakini wewe ni mwanachama wa Yanga, lakini wewe ni shabiki wa Young Africa. Unahisi ni kitu gani ambacho unakitamani zaidi ukikute ndani ya documentary?
Vingi, lakini karibia vitu kama wameelezea, kwa sababu nataka kuona kama alivyosema mwanahabari wetu, kama alivyosema kwamba vitu ambavyo vimefanyika Yanga, lakini kuna mtu ambaye hajui anapata wapi, ataviona wapi, unajua. Lakini mkitengeneza documentary, ukiingia tu ukisearch hivi unaona mtiririko, walifanya nini, kimefanyika nini, yani 20 walifanya nini, 2023 walifanya, unajua zile hivyo. Lakini kwa hakuna kitu kama hicho, haupati historia, ndio unabaki historia kwenye madaftari. Bwana, gazeti linapigwa, ona hii ilikuwa mwaka 90, ilikuwa mwaka 60, hatutaki hayo. Tunataka nataka vitu vizito, kwamba kusema nataka kuangalia Yanga, Beka amefanya nini? Nani amefanya nini? Ushaelewa?
Mayele alifanya nini?
Mayele amefanya nini? Unajua?
Kipindi kile Mayele anayafanya ulikuwa unayapitia kwa jicho gani?
Mwenzangu.
Unajisikiaje?
We, kiroho unajua moyo bwana, moyo kama unapenda kitu, unaweza ukakaa lakini unakipenda kile kitu, ukiangalia hivi unasema afanya jambo. Saa nyingine unatamani kutetema.
Husna alikuwa anatetema kisilisili.
Kisilisili unatetema kidogo hivi. Yaani Yanga raha bwana.
Okay.
Asikwambie mtu, Yanga raha.
Ulikuwa unatetema kisirisiri, msimu huu upo tayari ndani ya Young Africa. Umejiandaaje kushuhudia timu yako? Na kama tunavyoweza kufahamu ligi inaenda kuanza na kombe la ngao ya jamii inaenda kuanza kesho kutwa, sisi utakuwepo Tanga. Umejiandaaje?
Inshallah ya, Tanga nitakuwepo. Tanga nitakuwepo na nitashuhudia. Nimekuja kufuata raha bwana, sitaki karaha, unajua. Kwa hiyo Yanga kuna raha. Kwa hiyo nimejiandaa kushangilia. Yaani kushangilia vilivyo. Na ninachoamini kwamba Yanga hamna mbambamba, hakuna baya. Hakuna baya Yanga.
Tuzungumze na nani yule kwenye Mama Kimbo? Anaitwa nani?
Mwanamke mwanaume, make nikome mtumwa fuko.
Yule tukiwa kwa Mama Kimbo tukivua jezi anaitwa nani? Ya wewe hapo. Mtumwa fuko. Okay, mtumwa fuko niliona ni season ya ngapi sasa hivi mnaenda kuanza?
Kwa hiyo hapo niongee kama mtumwa. Imeisha, inakuja nyingine lakini bado haijaanza kuruka.
Okay.
Yeah.
Tutarajie kukuona tena.
Mtarajie kuona mambo mazuri na hivi niko Yanga, kwa hiyo unajua Yanga ukiwa na Yanga huko hata furaha inaongezeka, mwili unanawiri kidogo, karangi kanapendeza. Kwa hiyo hata kazi mtu anaweza kuifanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Niliona zile kadi zinatembea na vijora.
Hatuna mbambamba, ndio maana hata nilisema nachelewa jamani. Maki sisi Mama Kimbo tuko mambo ya kudamshi. Huku naona nachelewa, ngoja nihamie huku ili nipate kudamshi vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.